Kutoka Dar es Salaam turejee tena huko mkoani Dodoma ambapo waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge ametaka wanasiasa wanaowatetea na kuchochea wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji katika vyanzo vya maji kuacha mara moja na kuahidi kuwachukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya utunzaji vyanzo vya maji.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, waziri wa maji na umwagiliaji amekiri kuwepo vitendo vya uharibifu wa vyanzo vya maji vinavyosababishwa na baadhi ya wanasiasa kulinda wananchi wanaoharibu vyanzo hivyo. Anet Andrew kutoka Dodoma anataarifu zaidi.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge anakutana na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Dodoma kuzungumzia maadhimisho ya 29 ya wiki ya maji ambayo yanaadhimishwa katika ngazi za mikoa kuanzia Machi 16 hadi Machi 22 mwaka huu, ikiwa na lengo la kupima mafanikio yaliyopatikana na changamoto zinazoikabili sekta ya maji nchini. Mhandisi Gerson Lwenge anasema hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mwanasiasa atakayebainika kuchochea uharibifu wa vyanzo vya maji.
Siasa yote ambaye analeta ya itikadi kwenye swala la maji, huyo ni mwanasiasa ambaye siyefaa, kwa sababu kama sisi tunasema tutunze vyanzo vya maji ili tuokoe uhai hao wa Tanzania ambao wanakupa hizo kura, wewe unakwenda kusema hapana, nyinyi limeni tu ili wananchi wale manake wafe.
Aidha, anabainisha kuwa wizara yake inatarajia kuanzisha mradi wa kutibu maji taka ili yatumike tena katika shughuli zingine za kiuchumi.
Sasa hivi tutaanza mradi mmoja kwa Dar es Salaam kwa mfano, kuweza kuyatibu maji, kuya recycle ili yale maji yaweze kutumika kwa kazi za maendeleo kama kwenye viwanda. Kwa hiyo tutaanza kujenga mwaka kesho, katika mwaka huu wa fedha tuna mradi wa kutengeneza pale Dar es Salaam.
Je, ni kiwango gani cha maji safi na salama kinachopotea kutokana na miundombinu mibovu?
Swala la maji yanayopotea yanatokana kwa sehemu kubwa na miundombinu chakavu. Kwa hiyo viwango ambavyo vinakubalika ni 20%, hivyo ndio vinavyokubalika. Lakini kwa sababu kwa muda mrefu miundombinu yetu imekuwa ni chakavu, unakuta kwamba kuna maeneo unakuta wana 30%, maeneo mengine mpaka 35.
Kauli mbiu ya wiki ya maji ni maji safi na maji taka, punguza uchafuzi, yatumike kwa ufanisi. Anet Andrew, TBC, Dodoma.